Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na nina shuhuda ya yale mambo amenitendea makuu. So ndio maana nasimamanga nashuhudia yeye ni Mungu, maana nimemuona, na naomba pia wewe ukamuone. Wiki yako iwe imebarikiwa, wiki yako ikajawe na kibali, wiki yako ikajawe na amani, popote uendapo milango ikafunguke, biashara yako ipate customers, ipate favor, ipande kiwango kingine, uende ukaongeze stock, maana yenye iko itaisha kesho. Sawa? Yenye iko itaisha na uongeze nini? And if you believe, pigia Yesu makofi mazuri. Because with God all things are possible. With God all things are possible. And what he cannot do does not exist. And his thoughts are not our thoughts. His ways are not our ways. So stock yako iishe kesho, ulistock tena iishe hiyo kesho ingine, until uongeze stock double two. Praise the name of the Lord. Na Mungu akafanye ung'ae, uende ukang'ae. May you flourish. Kama mti wa mtende, may you flourish. Na ukawe kama ule mti ambao umemea kando ya maji mengi, matawi yako yasinyauke, ukazae in season and out of season. Hata wakati wengine wanalia, kwako kukajawe na kicheko, wakuwa wanakupeana example, tukue kama fulani, maana kwake kumejawa na furaha na amani wanaionanga kwake. So ukawe huo mfano, familia zetu zipate kupona, Mungu akatuinue kiwango kingine. Nasemanga kiwango kingine, nasikia vizuri, nasikianga hivi vizuri kuruka, lakini mimi ni mrefu sasa, nikiruka una imagine ni mbaya. So Mungu akakuinua kiwango kingine, na sijasema urefukwe, si ndio? Si ati akurefusha ati hiyo ndio kiwango, hapana. Akuinue kiwango kingine spiritually, financially, physically, hata afya yako, amani yako, mapato yako, ainue kiwango kingine, maana yeye ndiye Mungu na halinganishi na yoyote. He is God and he will forever remain God. Yeye si mwanadamu eti aseme uongo, hawezi akadanganya. Akisema nitafanya, atatenda. Na Kristo aende akatende kwako. Tupatane hapa Sunday na ushuhuda ya kwamba Kristo alitenda, ya kwamba Mungu amenitendea. Biashara yangu nilirestock again, ikaisha, nikaendea zingine, zikaisha, nikachukua tena double two, na hizo zinaisha bado. Hiyo ndio ushuhuda tunafaa kuwa tunasikia. Na useme biashara hii imepanuka, nikafungua ingine within this week. Praise the name of the Lord. We were called to be blessed. Mungu alituita atubariki, alituita atung'arishe. Mungu alituita atufute machozi, alituita ndio tukuwe na furaha na furaha tele. That is the Lord that we serve. Sawa sawa. Sisani mkuje na ushuhuda ya kwamba God has done it again, because he is going to do it again. So he has done it again. Praise the name of the Lord. Nikupe ushuhuda ama niache? Acha nikupe. Ndio nikwambie God will do it. So I have been sick for kuanzia January, sijui ilianzia hapo. So nilikuwa nasikia vibaya, naamka sometimes siwezi simama, ni kuinama tu. Alafu tunakuja hapa tunacheka. Nawaambia God will do it. Mbona kuja na ushuhuda? Ule Viki amekaa hapa anaungua. Lakini naye Mungu nani? Nikamwambia the Lord that I preach, may you manifest yourself to me. Vile ambavyo wengine wanakuona pia mimi nikakuone. You know, I'm just 16. And it's such a shame that a 16 years old young girl like me, young baby like me, na inama hivi ati ndio nimeamka. Such a shame, si ndio? So nikaambia Mungu, manifest yourself to me too. Pia mimi unipe ushuhuda. Na pia mimi uniponye kupitia mapigo yako. Si alitandikwa na hiyo kiboko ilikuwa na hooks by the way.
Kama mtu ilikuwanga na hooks. So the moment inamchapa, the nini, the hiyo kizungu hiyo ya hiyo kiboko, the purpose that ya hiyo kiboko ilikuwa ikichapa itoke na flesh. So hiyo kipigo yake na hiyo kung'olewa nyama hiyo flesh ndio mimi nipone. And guess what God did? Sunday nikakuja hapa, nilikuwa nasikia vibaya, nikakaa hapa tukaomba, tukakuja hapa tukaimba. Tukiimba nimeshikilia koleta hapa mbele nisianguke nipate aibu na kadresi kangu. Nikaambia Mungu, God, unasikianga maombi na unayajibu. Wakati tulimaliziwa kuhubiriwa that God will make a way, nilisikia tu hewa imeingia ndani yangu that God will make a way, na nikafunguka macho that God will make a way. Nikakumbuka vitu zilifanyikanga many years ago zenye zili drive to this problem, na ndio nikadeal with them because God will make a way. Sasa nikakumbuka vitu vingine tumekuwa tu tunangojea ngojea, nikaona God will make a way, na nikapata na amani, na nikasema let me ignore this pain. Wakati wa maombi ukafika, na yeye yule Mungu wa Isaka na Ibrahimu akashuka akiwa mzima. Nilisikia a such of I don't know what can I say, ni kama ile ice ya friji ikimguza skin, hivyo ndo nilisikia. Kusimama hapa hivi sikuwa nashika, so nikashika, no pain. Nikasuck in stomach, nikakuwa na flat tummy, hakuna pain. Nikasema Mungu ametenda, na nilienda nikishuhudia Mungu ametenda, na vile Mungu alinitendea pia wewe akakutendea hivyo, because I know there are pains zenye tuko nazo and we don't talk about them. Na may God visit you in your secret room na akaiondoa hiyo machozi, akaondoa hiyo kilio, akaondoe those pains, because magonjwa is not our portion, and poverty is not our portion, delay is not our portion, kilio is not our portion, na makasiriko is not our portion, malalamiko is not our portion. Our portion ni atutengenezee meza mbele ya watesi wetu, kutuinua kiwango kwenda kingine. Wakati adui anainuka, anainua a standard against them. Wakati wanaguruma huko, yeye anasimama with sword of righteousness, anawaambia huyu ni wangu na ashikangu hivyo. That is the Lord that we serve. Na unajua kutoka Sunday nimekuwa nikisimama kwa mirror na suck tumbo, naona flat tummy. Nasema wow, such a girl. Na ni Mungu ambaye tunamtumikia. Najivunia Mungu wangu, ni uponyaji. Yes, nimeamini nimepona, lakini lazima nifanye testing 1 2 kila asubuhi, na naambia Fei, Mungu ameniponya na hizo dawa sitakunywa tena. Hautaona hapa nikiinama ati nimeanguka na inama, wiki yote nimekuwa poa. Mungu na atukuzwe. Yule Mungu wa Ibrahimu na Isaka akakutendee pia wewe, akakuondoa hiyo machozi ambayo hutaki kusema. Hiyo unalianga usiku ukienda kulala peke yako, Mungu akaipanguze, Jehova akaiondoe juu yako. Wingu ya giza wameweka juu yetu, mateso wameweka kama yoke juu yetu, yote ikaondolewe, maana tumelipiwa deni with the precious Son of God. Ndio alitulipia hayo madeni. So furaha na iwe fungu letu na si la kumi. Furaha iwe fungu letu, kubarikiwa kuwe kwetu, baraka zikuje in our bosoms, tukainuliwe viwango kwenda vingine. Tusinene kuanguka, nena ukuu wa Mungu. Sema mahali Mungu ananipeleka ni mahali pa baraka. Naona nikiinuliwa, naona nikibarikiwa. Mungu amerejesha, hata kama huoni kama inafanyika. Imani ni hakika ya mambo ambayo hayaonekani kuwa yapo. Sawa? So ukiamka declare, mimi nimeinuliwa, Mungu amenirejeshea. Mimi yani furaha ndio fungu langu. Kuinuliwa ni mimi pamoja na uzao wangu, na uzao wa tumbo wangu ukainuliwe, ni tumbo yangu ikainuliwe. Sawa sawa. So we declare a thing, it shall come to pass. Weka mikono yako.
And part it a bit. Aya, fanya tu mikono yako hivi. Sijui nataka usemanki, kaka usemanki. Acha Mungu akaiondoe, Mungu akaiondoe, machozi akapate kuipanguza. Umasikini tuliekelewa, ati ndio wachekanje wana wa Mungu, ati wale wako kwa makanisa ndio maskini. Yote ikaondoke, yote ikaondoke in the mighty name of Jesus. Kila delay in every aspect of your life, yote ikapate kuondoka. Uponyaji kwa familia yako, ninanena uponyaji to your bones, ninanena uponyaji to your flesh, ninanena uponyaji to your heart, ukapate kupona, milango ikakufungukie, milango ikakufungukie, milango ikafunguke kwako, ukakuja na ushuhuda ya kwamba Kristo ametenda.
Hiyo wimbo inamaanisha wale hamkuwa mnajua, imeimbwa na ndugu yetu mwimbaji anaitwa Musyoka. Bwana Yesu asifiwe. So ndiye ameimba hiyo wimbo na inasema na ufanye nini? Uongezeke. Amondi inamaanisha uongezeke. E Bwana utukuke, maana sijawahi ona Mungu. Na huyu kijana wangu anaitwa Collins anaipenda sana. Iko sawa Victoria? Anaipenda sana huyu Kolo. Anapenda hiyo wimbo sana, ndiye alikuwa ananiwekea mara ya kwanza. Nikamuuliza, na hii wimbo umetoa wapi? Praise the name of the Lord. Nikisi ilikuwa sawa tu.
Ngojea kidogo.
Hallelujah. So nikawa nashindwa alitoa wapi, nikaenda kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana wimbo hata ukaimbwa na lugha gani, as long as inatukuza nani? Mungu. Hamna siku ambapo haitakubariki. Kuna wimbo napenda sana ya Kijaluo, na ni hao wasichana wangu walikuja kunitafsiria juzi hao mapacha. Praise the name of the Lord. Na nimeishi kuimba hiyo wimbo na hata kuiweka asubuhi sana hapa kwa vyombo. Inaimba nafurahia na sijui inasema aje. Na siku aliponitafsiria nikapata kumbe ulikuwa wimbo uko na message. Praise the name of the Lord. Ya nikapata wimbo kumbe uko na message kubwa. Thank you Jesus. Psalms 112 tunaenda kwa haraka, soma 112 ya Psalms. Anzia 1. Praise. Anzia hapo anasema praise the Lord.
Inasema hivi, haleluya!
Hallelujah.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule ambaye anamcha Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake.
yule ambaye anapendezwa sana na maagizo yake. Rudia.
Inasema hivi, haleluya!
Hallelujah.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule ambaye anamcha Bwana
apendezwaye sana na maagizo yake.
na anayependezwa na maagizo yake. Maana pia kuna mambo ambayo watu tunapitia ambayo hayahitaji mawazo yetu, yanahitaji tufuate maagizo yake Mungu. Hivyo ukaambie watu wangu ya kwamba I will make a way. Sasa heri mtu yule ambaye humcha Bwana na apendezwaye sana na kufuata nini? Maagizo yake. Maana hakuna siku ataingia katika mtondo, yaani hakuna siku ataingia katika matope ile ambaye atashindwa, nitaondoka hapa na njia gani? Maana siku zote, maana anamcha Bwana, atasimama kila wakati aseme, asema Bwana wa majeshi. Shetani akampata Yesu siku ile alikuwa katika maombi. Kwanza siku ile ambayo anahisi njaa, na akamwambia geuza, geuza mawe haya yawe mkate. Na saa hiyo ako na njaa, na maana ampenda Mungu wake na anamcha, alikuwa na haya ya kusema imeandikwa. Maana heri yule afuataye maagizo. Kimeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kinywani cha Mungu wake.
Neno litokalo
Jirani, hautaishi
Hautaishi kwa bongo.
kwa boflo. Msalimie kama anaweza salimika. Mwambie hautaishi kwa boflo. Mwambie utaishi kwa kila neno Litokalo kwa Mungu wako.
Kwa kila neno
Mwambie sio kwa boflo, sio kwa omena, sio kwa buta, sio kwa muthokoi na ndhooko. Praise the name of the Lord. But by every single word that comes from the Lord.
Amen.
Maana hiyo mchele inaweza ikaisha kwa hiyo kangunia. Unaweza kosa pesa ya hiyo mboflo, na unaweza enda sokoni upate omena imejaa nini?
Maki.
Inzi. Praise the name of the Lord. So hautaishi kwa hizo vitu ambazo tunaona kwa macho, Elisha. Sio kwa ile mishahara ambayo tunapata, ndugu zangu. Tunaishi kwa kila neno litokalo kinywani cha Mungu wetu.
Amen.
Si vile watu wanasema ama vile hali iko.
Iko.
Tuendelee kolo.
Mstari wa pili nasema hivi: wazao wake watakuwa hodari duniani,
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili,
Elisha yako iko pale hivi kwa ile drawer ya mwisho. Na kuna ile kubwa pia. Praise the name of the Lord. Kizazi chake kitakuwa hodari. Sababu gani? Na nini hiyo ingine? Twende.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Na kile kizazi kitabarikiwa. Sababu gani? Aliishi kwa kila neno lililotoka kinywani mwa Bwana. So ilienda mbele zake na ikaumba vitu kwa ajili ya uzao wake. Sina tamaa ya kwenda Ulaya, mimi sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu niliishi kusema wazungu nitawaletea msaada. Praise the name of the Lord.
Amen.
Uzao wangu ule niko nao pamoja na vizazi vyao watamiliki mashamba Ulaya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kule California na kwingine kunaitwaje? Kuna mahali baba yetu Apostle Bwana naimba akisema atakwenda, kunaitwaje? Ninaenda Seattle. Seattle tunakuja. Anapendaga hiyo wimbo akiimba. Na sasa iweka siku mzima. Praise the name of the Lord. Inaitwa Seattle ama inaitwa unajua nini? Baba yetu Apostle yule anaweza badilisha maneno dunia hii. Neema aliyeibeba huyo mtumishi mumheshimu siku zote. Siku zote. So ni Seattle ama ni nini Kisungu inaitanga aje? Seattle.
Lakini Seattle.
Seattle. Okay, hata mimi naenda Seattle.
Utapitia Singapore.
Siendi hiyo ya nani. Praise the name of the Lord. Nitaenda hiyo ya Apostle. Hiyo ya mwingine siendi. Tuendelee.
Mstari wa 3.
So kila neno ambayo uliiweka into practice, Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno ambao tatoka kwa kinywa cha Mungu wake. Akampeleka juu mlimani akimwambia, angalia hizi vitu zote, shetani ni mwongo, mnyang'anyi, takataka hiyo. Hizi vitu vyote nilipewa. Muulize ulipewa na nani? Na anajaribu kumwambia ukiniinamia nitafanya nini? Nitakupatia. Lakini Anamwambia nayo imeandikwa. Maana blessed is that man, that woman. Hallelujah. Ambaye atapenda sana kufuata vile baba yake, vile Mungu wake anasema, hata kama it makes sense in that. Siku moja nikawa na simu nimenunuliwa na my late sister. Sasa nikawa madhabahuni, nikasikia sauti na niambia pea ule ile simu. Sasa ikanisumbua mpaka nikaanza kupatwa na confusion. So sikuwa na simu, na sababu ukiwa madhabahuni haulizwangi swali, nikachukua tu simu nikapatia yeye. Mama alikuwa kama Motorola. Praise the name of the Lord. Nikatoa line yangu na nikampatia, sikuwa na simu ingine. Mama akaniuliza baadaye, mbona umempatia simu? Nikamwambia mimi nimesumbuliwa na sauti ya Mungu nikiwa kwa madhabahu. Ikabidi nitoe line hiyo nimpatie. Mpatie hiyo kasimu. Akaniambia kama umesikia kwa Mungu ni sawa. Ni sawa. Tukamaliza ibada, akaenda sokoni kununua 1 2 3 ndio tukakule tukienda nyumbani. Hapo katikati akinunua ni zake, akaona kifuniko ya simu ya ilikuwa Nokia. Unajua ndio zilikuwa mbele ya, ndio zilikuwa nzuri kuliko hiyo ingine. Kaona kifuniko. Akasema tulijifunza ya kwamba chochote Mungu akitaka kukuletea anaweza kukuletea ishara. Huenda hii ni ishara ya kupewa simu ya Nokia. Akachukua hiyo akachukua kifuniko. Hapo akanunua cabbage ama ilikuwa sukuma whatever, akanunua. Akaenda kwa nyanya akapata betri. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua betri. Mungu umeanza kuleta muujiza, najua hii ni ishara tutapata simu. Akasonga songa, sijui alienda kununua ingine nini pale, ndio mboga ifanye nini itoshe. Akapata the other body ya hiyo simu hapo, haikuwa na laini. Naye akachukua akaweka kiondo. Akaja akaniambia, he, mimi leo nimepata hii na hii pale. Mbona hii simu iko sawa kweli? Nikamwambia hebu tuweke laini. Tukaweka. Ha, betri imejaa. Tukaweka laini. Ha, sikasoma. Tukaitisha pin. Na tukaenda nyumbani na simu ya Nokia. Praise the name of the Lord. Tukaenda na simu ya Nokia nyumbani. Hiyo mwezi tukaleta wazungu kutoka Canada. Mama, unakumbuka? Wazungu wakatembea kwetu, wakala kwetu kutoka Canada. Bwana akafungua milango. Maana heri mtu yule humcha Mungu wake na ambaye hupenda kukaa katika maagizo ya Bwana wake. Tuendelee.
Mstari wa 3 nasema hivi: nyumbani mwake mna utajiri na mali,
Inasema nyumbani kwa ule mtu kuna utajiri
na haki yake yakaa milele.
na haki yake inakaa milele. Nyumbani kwake kuna utajiri. Praise the name of the Lord. Na haki yake ni ya milele. Ndio maana nilikwambia mpanda ngazi ashuki, tulikataa kushuka. Praise the name of the Lord. Wakisema hivi ati mpanda ngazi anashuka, sisi tulisema tutakaa pale juu hatushuki. In the name of
Jesus.
Maana huyu mtu ambaye anamcha Mungu, huyu ambaye anamcha Mungu, Emmanuel akisa ile sababu ya wao. Nyumbani mwake kuna utajiri Na ndio maana nawaambianga ndugu zangu, every born again, Mungu amemhesabia kuwa tajiri.
Amen.
Hali ndizo zinafanyanga watu wajipimie hewa. Kwetu hakujai kuwa na mtu ambaye ako na hii, sasa unajipimia hewa mwenyewe. Si kusoma hizi vitu nazionanga kwa lawyers na politicians. Praise the name of the Lord. Nasionanga kule, sasa nitaipata aje? Eh? Esther, hali sasa nitaipata aje? Heri mtu yule anayemcha Mungu.
Amen.
Yule Mungu aliyemwambia, alisoma neno lake na akamwambia kwamba nitakupa manyumba ambayo haukujenga, hata hujui waliplani aje, nitakupatia hizo manyumba, nitakupatia ile mashamba ambayo hata hukupanda mzabibu mmoja, unaenda unapata shamba imejaa matunda na inauzwa. Praise the name of the Lord. Unawaambia nipatieni nini? Title deed nikafanye search. Hallelujah. Kile shamba inakuwa yako Diana, mama. Na ukupanda hata mche mahali pale. Maana heri yule mtu ambaye anamcha nani? Nyumbani kwake kutakuwa na utajiri mwingi sana. Nyumbani kwa huyo mtu kutakuwa na utajiri. Nitakualika kwangu miaka 3 inayokuja, eh? Na uje na swimming costumes. Naitwa hivyo. Sasa tupigieni huyu dada makofi mazuri sana. Piga makofi mazuri. Najua alikuwa safari akatoka Mombasa jana akafika saa 5 usiku na alikuwa mgonjwa asubuhi akaamka kwenda hospitali na akasema hawezi kaa kwa nyumba. Lazima niende kwa nyumba ya Mungu wangu. Praise the name of the Lord. Hakimwongezeni makofi. Sana wetu ni moyo wa kumpenda Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule amchaye Mungu na kufuata maagizo yake. Uzao wake utakuwa hodari, maana kila saa ataweka maneno ya kuumba mbele zake. Ataachilia maneno itaenda mbele zake. So at the end of the day, uzao wake utapata baraka. Kwa naambia kina Emmanuel, someni, someni. Nataka siku moja mwende mkafanye investments Ulaya. Nataka mwende huko mkanunue manyumba ya huko. Na mkiwa citizen msitusahau nikiwa na mama yenu. Na mama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo hata chakula hakuna. Ile unaweza kula kesho na ile ya siku hiyo. Lakini tulikuwa tunajua ya kwamba Mungu ataleta hata hiyo asubuhi. Sisi hatujawahi pungukiwa. Uliza huyu msichana atakwambia. Katika milima na mabonde tukumwacha kumcha Mungu. Soma hiyo ingine, nataka tumalize haraka.
Mstari wa 4 nasema hivi: nuru huwazukia wenye adili gizani.
Twende. Nuru inawazukia hata pale kwenye giza. Kwa hiyo giza nuru inashuka pale. Miriam. Kwa hiyo giza hiyo mama. Mwendeni nilikuombea usiku sana. Sijui nilikuja na uzito nikakuombea. Katika ile giza watu wanaona mbele. Pale kunatengenezwa mwanga ingine. Wanashindwa ulipitia wapi? Kuliendaje, ulitoboa aje? Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana huyu mtu alichagua kumcha Mungu wake na kutembea vile yeye anayempa nini? Maagizo.
Twende left, tunaenda left. So hakuna giza kwake, hakuna. Sisi hakuna siku tuliona giza mbele, hata wakati wa corona, wakati kila kitu iliharibika na makanisa yakafungwa, kukawa na vitina kubwa sana. Nitanunua Mungu wa ndege ni weka plot. Kwa hiyo plot kukawa na vitina nyingi sana. Paka keyboard ikicheza pale, viki ulinua kwa tito wewe. Paka tulishikwa na polisi. Tukawekwa kwa Mahindra. Kati wa corona. Baby wewe bidii ikoni. Wewe twanje na wewe wang'oke ile bandu wewe.
Alipita mlango ya nyuma.
Huyu alipitia kaenda. Na tukakamatwa tukaenda corona, kumbuka. Fitina. Akasema sasa wacha tuone. Hawana pelekwa kule ndani. Nani? Kulisimama mama mmoja tu hapo nje. Anaitwa Mary. Mary akacheka sana watu wakiongea hapo akisema hati hapa wanaenda quarantine. Hamtawaona tena, analinganga hapa akisema Mungu atatenda. Mary akacheka sana akamwambia niwaambie kitu. Mimi najua huyu mchungaji. 30 minutes mtamuona hapa. Wakacheka sana na tukaenda. Tulipofika pale police station, OCS akatokea akauliza, hiyo kanisa mnasema iko wapi? Ndio wale. Sema hebu kujeni. Kuiteni kwa ofisi yangu. Praise the name of the Lord. Natoka nje akawaambia hebu endeni nyinyi. Kaniita kwa ofisi akaniambia, mchungaji, nataka tufanye ibada hapa. Na akaniandikia barua. Akaniambia nataka ufike mahali unaishi na uende kanisa. Kanisa iko mbali. Nikamwambia hapana. Akaniambia nenda uweke vyombo vyote. Weka sauti yote. Tangaza Yesu ni Bwana. Wasikie. Na yeyote atakuja kwa mlango, wewe nipigie tu. Enda hapo nyuma fanye nini? Unipigie. Nitajileta mwenyewe. 30 minutes haikuisha tukatokea. In design. Emmanuel wakabeba maspika wakapeleka church na viti. Aya, na mbona wanaenda kanisani? Tunaweka ibada. Maana Yesu ni yeah. Na safari ikamgeukia hapo. Kila mmoja alikuwa anakunja mkia yake akienda. Yule alikuwa anaongoza sitamtaja. Aliweka mkia yake kwa nini akaenda. Haikumaliza 3 days. Mahali alitaka tuwe na kilio, alilia saa 6 ya mchana. Maana Mary alimwambia, enda ukatubu kwa huyu pastor, niliwaambia namjua. Huyu atarudi, enda utubu kwake. Usipotubu utanipata hapa. Korona mwisho, huyo mwanaume aliamka asubuhi moja akaenda mahali alikuwa inampatia nguvu ya kulinga. Akaambiwa from today usije ukakanyanga hapa. Jamaa alilia mchana yote. Mary akamkumbusha, nilikuambia enda ukatubu kwa huyo pastor. Praise the name of the Lord. Mliorganize vizuri akamatwe na nyumba yake. Nami najua huyo mtu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema sasa wacha tukae hapa. Tukatoa watu wote, sisi tukakaa pale. Mimi na nyumba yangu, na tukafunga kanisa, tukaweka mabati. Ndio pale Kolo akatupata na huyu Grace. Tulikaa kwa nyumba ni 3 years ama 2 years. 2 years. Kitambi nilitoa hapo Elisha. Ndio hapo Mungu alinibeba. Sasa akatuleta huko. Praise the name of the Lord. Tulitoka kwa nyumba hivyo, sasa tukija hapa. Heri wale ambao wanamcha nani? Mungu. Wanafuata maagizo yake.
Yaani wanaacha fikira zao, ujuzi wao, twende mauzuni zao, hofu zao, hekima yao. Praise the name of the Lord. Hizo vitu zote wanaweka kando, wanasema na imeandikwa. Alisema Baba, aliniambia atatengeneza njia mahali hakuna njia, hapa ninapitia. In the name of, soma tumalize, tutafika 7. Twende
Mstari wa 4.
5.
Moja tano, sawa. Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Hebu rudia hiyo ya 4.
Inasema hivi: nuru wazukia wenye akili gizani,
Pale katika giza nuru inawashukia, twende.
na fadhili na huruma na haki.
Na fadhili na huruma na haki. Yaani macho yake Mungu inakuwa wapi? Pale kusikia kilio cha huyu mtu. Mnasikianga hapa nikiimba, wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe msaada. Ilitoka 2020 mwezi wa 6 pale. Alikuja kwa nyumba akatuambia, sasa nitakuwa pamoja nanyi, nitakuwa msaada wenu kila siku, niiteni nitaitika. Zile frinji zetu mbili tulipata wakati ule, tukaweka kila aina yote ya nyama. Hata ni saa hii ndio hakuna nyama. Mama ndiko baendi hata shibo
Syivo. Sya nguku.
obe sia nguku no sia mbui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo hiyo ndio maana siwezi acha nyuma. Wewe ndiwe nini? Msaada. Wewe ndiwe msaada. Ilitoka hapo. Tuliomba asubuhi moja na familia yangu hawa, tukacheza keyboard na tukaabudu Mungu, akashuka, wote tukaanguka hapo chini, naye akashuka pale, akatuambia, wanangu, msihofu lolote, kuanzia leo nitakuwa msaada wenu na nitawaongoza. Sisi watu wakifadhaika 2020 hatukufadhaika. In fact tulikula kila kitu ambacho tulitaka. In fact tulisaidia makanisa mengi sana mwaka wa 2020 na vyombo. Kiti tulienda tukawapelekea hata hii pulpit. Unakumbuka wewe ndio uliweka kwa gari. Na tukawapelekea speaker. Tulibariki watu wengi sana mwaka huo wa 2020. Makanisa ya kule mashambani tuliwabariki sana hiyo mwezi mwaka. Maana nitakuwa msaada wenu. Na tukafuata maagizo. So watu wakiona kuna kaa hivi, tunamkumbusha wewe ndiwe msaada. Wewe ndiwe msaada wetu. Hapo ndipo hawa watoto wawili hawa walipata misingi ya kuinuka, misingi ya kwenda mbali walipata wakati ule hawakuwa na kitu. Praise the name of the Lord. Walipata wakati ule. Tusome hiyo ingine na namba 5.
Mstari wa 5 anasema hivi: heri atendaye fadhili na kukopesha,
Na kukopesha, twende.
atengenezaye mambo yake.
Maana hawatakopa mbali.
Watakopesha.
So shetani huwa anataka kugeuza iwe vice. Elisha, umeona wakati ndugu mmoja amelia asubuhi sana hapa, tulikuwa na mama huwa anakuja kunisaidia first service. Akatuambia alikopa 5,000, mtoke kwa Shylock. Nikupate hapo. Kwa Shylock. Alikopa 5,000. Saa hii ni miaka sijui 3 4. Anailipa kila mwezi. Kaniambia mchungaji, hiyo pesa haijawahi isha.
Nadaiwa 30,000. 30,000. Na amelipa kila mwezi, hakuna siku hajawahi lipa. Sasa zimezaana zikafika 30,000. 30,000. Usije ukakopa nguo wa mama na dada zako. Vaa ile uko nayo. Tafuta hii Marvin Emmanuel anapenda. Saa ile hauna mshuko, unafunika ama ile ya Diana hivi. Usiishi maisha ya kushindana na mtu wa dada, msiishi maisha ya kushindana na ule. Maana alinunua ndera na wewe unataka ndera. Sema hapa wote mngekuja mmevaa ndera, hii kanisa ingekuwa inakaa. Yaani kuanzia pale ndera, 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 ndera. Hii kanisa ingekuwa inakaa aje watu wangu? Miriam, kungekuwaje mami? Tokeni kwa Silox. Hiyo kitu ambacho unahofia, kuna Mungu ambaye anangoja tu umwamini. Kuna Mungu anangoja tu umwamini. Siku moja nilisikia mhubiri Apostle akasema ya kwamba tokeni kwa Fuliza. Nami nikaenda kwa nini, nika opt out kutoka kwa Fuliza. Na mama akanisukuma sana, akaniambia tulikuwa na tunaangalia hiyo sermon. Akaniambia umesikia mhubiri akisema toka kwa? Na maana nilikuwa napenda na Fuliza. Na nasikia kanaingiana. Tunaenda sopa. Naangalia pesa na mwisho nataka nini chukua. Tunaenda pale na Fuliza. Praise the name of the Lord. Mama akaniambia tena hii kitu. Wakati huo mhubiri alisema hivyo kwa TV, ndio pale nilienda kwa nini nika opt out. Kula ile uko nayo umepewa na uondoe hofu. Kuna wapendwa hapo ukamuitisha namba ya M-Pesa umtumie nini? Ama uko na labda unapata unajua si kupenda kwako. Ambia jirani si kupenda kwako. Mwambie hatukuhukumi. Mwambie hakuna kuhukumu hapa. Unapata mtu ako na katululu na simu kama ya mbili, laini si tu si simu. Laini kama ta. Kuna moja ukitaka kutumiwa unapeana. Maana hii moja iko na Fuliza. Hii moja umefuliza. Praise the name of the Lord. Ndio maana hutaki mwenye Fuliza afanye nini? Akate. Sasa unachukua na laini ingine. Tuko hapa najua sikupenda kwako, hiyo ni kifungo. Silox, tutokeni huko ndugu zangu. Toa hiyo hofu na hiyo mlima umuonyeshe Mungu vile alisema. Baba, ulisema sitakopa mbali nitakopesha. Niondolee hii mlima. Tunatakikana shule 30,000. Peana kwa Mungu. Kunguru hawajawahi kufa. Mbegu yao bado iko. Naonanga wengine wamejenga pale kunguru. Na kuna mmoja alinipupulia siku ile kulikuwa nani pale, nilikuwa nimeketi pale. Anakuja pale juu. Bado hapo pale kunguru. Kama alitumika wakati wa Elisha ama Elija, anaweza tumika kwa ajili yako. Maana the same God ndiye Mungu ule unaabudu. Praise the name of the Lord. Lakini hofu inakusukuma, unasahau na maagizo ya Mungu wako. Hofu Inakuleta mbio mpaka unasahau vile Mungu wako alivyo sema. Sababu ya hofu, unahofia. Unahofia. Nilidaiwa pesa fulani kwa nyumba na nikaingiwa na kaako kauoga na kauovu, kaofu yako. Nikaamua kwenda kurudi kwa nini zangu za plumbing. Niliangukia kule na hiyo pesa hata waleo sijawahi lipwa. Nikifika kwa nyumba, ile pesa nilikuwa naenda kutafuta, ndugu alitoka Makueni. Sasa mimi niko mbele zake ninaumia hapa. Ninaumia huku Elisa, nimeangukia ngazi ya chuma. Niko pale panaitwa aje pale Cabanas. Naye ananipigia ananiambia amepita junction ya Machakos na Mombasa Road. Panaitwa Chumvi. Ananiambia mchungaji, nikupate wapi? Unajua niko pale Chumvi na mimi niko wapi? Cabanas. Alipofika akanipatia bahasha. Nikapata ile pesa nilikuwa nataka yote ya nyumba imelipwa, na nikabaki na chakula na vitu zingine. So ile hofu ndiyo ilinipeleka na nikapatia madhara kule, na ndiyo inakupelekanga kwa hao nini mashailocks, eh? Sababu wamekuambia watafunga nyumba, unaanza hofu. Uliwangoja wakaja kufunga, uliingia pale ukaomba na Mungu akosa kutenda. Praise the name of the Lord. Soma tumalize mpaka namba 7.
Mstari wa 6.
Emmanuel, nitafutie worship.
Kwa maana hataondoshwa kamwe,
Hataondoshwa kamwe.
mwenye haki atakumbukwa milele.
Mwenye haki atakumbukwa milele. Hakuna vile mtakavyomvuta. Atakuwa ameweka mark kama ni hapa Kayole. Mungu nipatie plot 3 Kayole nisisaulike. In the name of kwanza hiyo ninaishi ndani.
Jesus.
Na unipatie hii ingine iko hapo. In the name of Jesus. Pale ndio shina isije ikafanya nini? Maana haitafutwa. Hawatakuwa wanauliza ule mchungaji alikuwa anaitwa Kioko ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila wakati ikimaliza, mama, utaweka nyumba moja hapo kubwa huko juu. Na baki. Waikaka wanaona ile mashini yangu kubwa. Dana mama. Wanaona ile mashini yangu kubwa imetokea. Wanasema huyu mhubiri tunamjua. Alikuwa anabeba speaker hapa akiteremka. Kanisa lake alikuwa pale. Maana hamtawafuta katika dunia. Elisha kataa kufutwa. Unaona pale unaishi? Na hapo. Kama umeishi sana hapo. Kama umekaa kaa. Unajua mimi nimekaa kaa pale. Pale nimekaa sana. Watoto wamezaliwa hata wengine hapo. Napitanga nasikia nda pastor. Hata simjui lakini wananijua. Sababu nimekaa hapo sana. Kama hujakaa hapo sana, kama hujulikani achana nayo. Praise the name of the Lord. Maana hamtawafuta majina yao. Ndana utafutwa. Unaona pale nini panaitwa pa tukipita Machakos hapo tunashukianga tukienda huko kwenu. Fanya kitu hapo. Wakasemanga kini cha mwitu au wa Mutua. Tani hii ni ya msichana wa Mutua. Wakuonaje ukipita? Akimhubiri anakuanga na maringo. Zakayo. Yaani ile chuma yangu. Yaani nafurahianga sana. Unaona unaambia unahisi ukisema Hakuna siku utaendesha gari ya aibu hii. Aibu. Inafika mahali unaona gari sasa iko mbele yako, yaani ukitokea nayo unapata miaka yote Mungu alikulipa. Praise the name of the Lord. Yeah. Lazima nitaenda mikutano ingine. Mama mkubwa, niombee mama. Nitaenda kwa mikutano ingine. Haleluya. Yeah, nitaenda. Maana utafuta majina yao. Haiwezi ondoka majina yao. Wale mmeajiriwa, sema Bwana Yesu, huu mwaka uwe wa mwisho kuajiriwa. Nawe usitese wale utakaoajiri. Wapatie siku za off day waende yeah. Wapatie siku za off day, wanaenda wanajivinjari kidogo, wanatembea, wanapigwa na hewa. Usiwe mkali sana ati huwezi jua ati umeokoka, sababu na kaneno watu wanasemanga sitaki wanizoee. Kwani wajui hiyo ni kazi wamekuja kufanya? Niliajiri watu kila asubuhi, tulikuanga na morning glory every morning. Morning glory tunaimba, tuna worship na tunaomba na tunaombea kazi, tunagawa kazi na tunaenda kazini. Hakuna kazi ilikuwa tamu kama hiyo. Kila mmoja anaenda anafanya kazi yake akijitu. Tukiwa kama tu moja kwa ile utasikia worship huko inaendelea, na unakuja pande hii ingine unasikia bado haleluya inaendelea. Mpaka boss anasema hicho ni kikundi cha Mungu cha mhubiri, na si kwa mhubiri. Wote watatu kati yao ni wachungaji. Yeah. Ati sitaki kuzoewa. Najua uko na sura mbili. Kuna ile ya kule kazini na kuna ile ya wakati uko kanisani. Lakini ambia jirani sitaki uwe hivyo. Kuwa na sura moja tu. Praise the name of the Lord. Yeah. Tunaenda pale, nilienda kutembelea ndugu mmoja kule ambapo anafanyanga kazi. Wale colleagues wakaniuliza, wewe ndio mchungaji wa fulani? Nikawaambia eh. Hai. Akaniambia mchungaji, unastahili uombe sana. Nilikuja kuambia mama hiyo story. Nikamwambia colleagues wa fulani wameniambia inastahili niombe sana. Na mimi saa hiyo nasema huyu nataka nitengeneze kikundi ya intercessor. Na ndiye ataongoza. Sasa colleagues wameniambia inastahili uombe sana. Sasa na mimi kanisani najiandaa kumfanya kiongozi wa intercessory. Praise the name of the Lord. Sasa ataombaje? Kumbe ako na sura mbili, ya kanisa ni ya kasini. Sasa msoma ya mwisho namba 7 tumalize.
Inasema hivi: hataogopa habari mbaya,
Niwekee worship Emmanuel. Hata habari mbaya. Hey! Hata habari mbaya ikija hawezi ogopa.
moyo wake u imara ukimtumainia Bwana.
Ongeza sauti.
Moyo wake u imara
Moyo wake uko imara ukimtumainia Bwana.
ukimtumainia Bwana.
Moyo wake uko imara kabisa. Habari mbaya imsituangi. Mfanye fanye kidogo hivi kichwa. Muulize kwa masikio, mwalimu alisemaje? Mwambie hiyo habari isikuzitue. Diana gonga gonga. Mwambie hiyo habari isikuzitue. Gonga gonga kidogo. Niongezee tuko vitu mbili. Ile ya kusesenga pia weke. Msesenge. Mwambie hiyo habari isikuzitue. Ya hiyo habari.
Alivyosema ndivyo inastahili kuwa. Wanajua hiyo ingine ni yao. It does not belong to them, to him. Yake ni good news. Basi aliletewa na Mungu wake. Kuja worship jamani, na tendo. Hata alete habari ya aina gani, usijaribu kushtuka. Zakayo huwa ananiambia siku zingine, wakati kazi ile alikuwa anafanya ilikuwa inasumbua sumbua. Ananiambia, "Mchungaji, mimi sistuki. Mimi hawanistui." Ananiambia, "Mimi hawanistui. Hata waniambie nisiende, mimi sistuki." Ambia jirani, mimi sistuki. Na habari zao. Mimi sistuki.